Misingi ya kikatiba.
Sawa, imekaa vizuri na uchambuzi mzuri sana.
Morning Express.
Well, turudi hapa Dar es Salaam, turudi hapa Tanzania pia. Dar es Salaam hapa imekuwepo ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa akifanya ziara hapa Dar es Salaam. Ziara ambayo ukipita kwenye mitandao bana imekuwa na gumzo kweli kweli kwa kauli mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa kuanzia wakati anazungumza kwenye kikao cha ndani tu na viongozi wenyewe hapa Dar es Salaam na mamlaka mbalimbali kuhusiana na ziara ambayo anaifanya, ishu ya mabango, kutokuzuia mabango pale, anzia hapo watu ikawa inazungumzwa sana.
Ndio. Ehe.
Kaja baadaye akisema asipangiwe ziara afanye wapi au kitu gani asikague, akisema huku basi huku na vitu kama hivyo na mambo mengine mengi sana. Lakini jana ilikuwa Kigamboni pale wanazungumza na wananchi. Sasa mengi amezungumzwa pale na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye pia alikuwa ni miongoni mwa wale ambao wamezungumza. Sasa tuanze na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na nimeona hata wakati anapita Temeke amekuwa akishikilia jambo zima la taa za barabarani, kuwepo kwa mataa.
Okay.
Kumbuka hivyo kupita Temeke kule Mbagala, akamwambia mkurugenzi wa kule, bana, vipi hizi taa, mbona taa ziwake, watu wanashindwa kufanya biashara usiku mchana, usalama na vitu kama hivyo. Lakini pia hata Kigamboni jana mbona pia bwana mkurugenzi akiingia kwenye zile nani zake 18 zake.
Oh.
Tuanze na hii hapa hii, maana alizungumza mengi sana. Tuchukue tuanze na hii hapa.
Unapata bilioni 17 kwa mwaka, nguzo moja ya taa shilingi milioni 2 tu. Una bilioni 2 ngapi unazoshindwa kuweka taa kwenye mitaa muhimu? Unajua kuna vitu ambavyo ni rahisi hata kuvitekeleza. Mmeshaanza kukusanya fedha Julai mpaka Septemba, si ndio? Fedha unayo huko wapi? Kwenye senta kubwa. Wewe unaiona senta hii? Hakuna taa hata moja. Mpe kisemeo kwanza. Nataka miji ipendeze. Unapita mchana panapendeza, usiku panapendeza, usalama wa wananchi wa uhakika kwa sababu ya mwanga. Hebu niambie, unaanza wapi na shilingi ngapi umetenga? Nataka ujenge mpaka lini? Niambie mwenyewe, ili siku ya mwisho mimi nije hapa nije nione taa zangu kwenye barabara. Haya, karibu. Mrekebishie hicho kiseme bwana. Asije akasema haina isemi.
Hello, hello. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa ninakubaliana na maelekezo uliyoyatoa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona hoja ya msingi na mimi naomba nitoe ahadi hapa hapa. Tutaanza na senta ya Kibada, tutakwenda na senta ya Mji Mwema, tutakwenda na senta ya Geza Ulole, tutakwenda kuiangalia pia senta ya hapa Maweni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukianza na maeneo haya, nitakwenda kuwaomba waheshimiwa madiwani angalau tuanze hata na shilingi milioni 50 ili tuweze kuanza majaribio haya ili wananchi hawa waweze kuona matunda.
Mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi.
Naam.
Milioni 50 hazitoshi. Na wale usiende kuomba madiwani, madiwani wako hapa, tumewapigia kura sisi hawa, maendeleo yetu. Mimi nimesema tunataka tuone taa kwenye maeneo ya kibiashara.
Morning Express.
Bana.
Unajua rais huwa anasisitiza akiwachagua viongozi.
Ndio.
Sawa, eh? Anasisitiza wawe wabunifu.
Ndio.
Yaani katika eneo ambalo mimi siku moja nilifurahi wakati rais ameapisha viongozi kadhaa, aliwaambia hivi, nyinyi nendeni kwenye maeneo yenu, fanyeni mnachokiona ni sahihi, kinafaa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nitakiunga mkono.
Mkoa. Yes.
Yaani wewe nimekuweka pale, nenda katafute jambo fulani linalofaa.
Muwe wabunifu.
Sio jambo la matumizi mabaya madaraka, linalofaa, litakalotupeleka mbele.
Mimi nitafanya nini?
Buni.
Yaani usiende kusema hivi Samia kasema.
Nitakubaliana naye.
Samia, wewe mimi nimekuweka pale, nenda kafanye jambo fulani litakalofaa. Sasa kwa mfano kama mkurugenzi kaekwa pale, linalofaa ni kwamba okay, mimi napokea bilioni 17, hii taa ni milioni 2 2.
Nafanyaje?
Nifanyeje? Ngoja niweke taa hapa, niweke na pale. Na ndio maana ngoja nikwambie jambo moja lipokela.
Yes.
Kuna watu bwana wanawaza sana uteuzi. Sawa eh? Yaani watu 100% watu wanawaza uteuzi, na teuzi wanazowaza mara nyingi sana, na baadhi hadi huku kwenye waandishi wa habari wanaweza kuanzia ukuu wa wilaya.
Kwamba wanawaza uteuzi kuliko au? Okay.
Sawa, ukurugenzi, ukatibu tawala.
Hii yani unamaanisha nini kusema kwamba watu wanawaza zaidi uteuzi?
Mi namaanisha mimi unavyoniona hapa, mimi nikipata mtaa tu, mtaa mimi naweza kuleta maendeleo makubwa. Mtaa.
Okay.
Mtaa yani mtaa kama mtaa. Mtaa, vijiji, vitongoji. Mimi ukinipa mtaa, mimi sina haja ukuu wa wilaya.
Ya, hapo sasa ukiwa kama mbunge, ukiwa kama diwani, yani
Mwenyekiti wa mtaa.
Okay.
Mimi ukinipa mtaa tu, mimi nitakupa a very short example ya za uongozi.
Kwa process zako mwenyewe sasa.
Unajua tuna tatizo la kutokuwa na viongozi wabunifu. Siku moja Hayati Magufuli alitembelea halmashauri moja, akakuta haina choo. Sawa? Akamwita mkurugenzi.
Vipi?
Kufika mkurugenzi mwenyewe hana gari. Sio unakumbuka ile siku?
Naikumbuka ile.
Mkurugenzi hana gari.
Walisema issue ya choo, alafu alivyoitwa akawa hana gari, nakumbuka.
Halmashauri haina choo. Alafu sikia swali aliloulizwa, mnakusanya shilingi ngapi?
Akasema
Bilioni 2.
Sasa kwa nini
Choo hakuna.
msifanye ubunifu wenyewe ile?
Wewe unatumia gari la nani? Sijui gari la nani huko.
Nakumbuka ile, yes, naikumbuka.
Unakumbuka?
Naikumbuka. Yaani katika mifano yako yote.
Kwa nini? Ni kwa sababu watu, yani asilimia kubwa ya viongozi wanaoteuliwa. Tatizo la Tanzania, asilimia kubwa ya uongozi ni ajira, sio utumishi.
Basi tumalizie humo. Tumalizie humo ndugu yangu, twende kwenye nyingine.
Morning Express.
Sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila bana ndo akaamsha yale ya utekaji pia. Na haya masuala ya utekaji weekend yamezungumzwa sana sana, Sio tu jana, lakini pia tumeona katika moja mjadala mkubwa sana ambao wenyewe walikuwa